Sehemu hii ya pili ya somo tulilokuwa nalo wakati wa mchana, Efeso kanisa linaloshinda. Efeso kanisa linalo nini? Linaloshinda. Wakati ule wa mchana tuliangalia tu hali ya mji au jiji la Efeso wakati wa Paulo, na tukaona maisha ya wakazi wa jiji la Efeso, shughuli zao za kiuchumi, tukaangalia hali ya kijamii jinsi inavyotajwa na Biblia. Walikuwa waabudu sanamu kwa wingi, na mungu wao akiwa anaitwa Artemi ama Diana, mungu wa uzalishaji. Na hivyo starehe za wakazi wale na namna walivyokuwa na maisha ya anasa. Na Biblia ikatueleza ya kwamba huo ama jiji la Efeso watu walipokea Injili. Hali yao ya kijamii, hali yao ya kiuchumi, hali yao ya kifalsafa, elimu zao, kisiasa, michezo mbalimbali na anasa zote, lakini walipokea Injili. Kwa hiyo hii sehemu ya pili tunaenda kuona vile Injili iliingia Efeso na ushindi ulioonekana. Efeso, kanisa linaloshinda. Basi niwaalike tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kutupatia fursa ya kuketi jioni ya leo tusikie neno lako. Tubariki na kututia moyo kuamini mapenzi yako na kuitikia sawasawa na neno lako jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Paulo tuliyemalizia naye mchana alizaliwa mwaka wa 8. Mwaka wa ngapi? Wa 8. Alipofikisha miaka 12, 13, ndio kipindi ambacho baba yake alimrudisha Yerusalemu. Akajifunza kwa mtu mwenye kuheshimiwa sana juu ya dini, imani na ibada ya kweli ya Yehova. Nani huyo? Tuliona habari zake huyo. Anaitwa nani mwalimu wake? Anaitwa nani? Gamalieli. Paulo alikutana na Yesu njiani kuelekea Dameski kati ya mwaka 32 hadi 36. Kwa hiyo inaweza ikawa ni 32 au 33 au 34 au 35 au 36. Ni kati ya 32 Hadi 30 na ngapi? Na 6. Hiyo ndio akiwa njiani kwenda kuwatesa Wakristo Dameski, na akakutana na Yesu. Akawa mfuasi wa Yesu. Maisha yake yakabadilika tangu siku ile. Na hivyo amekaa Dameski. Baadaye akiwa amechukua na Barnaba, wakaenda wakakaa. Kuna mji mmoja unaitwa Antioch. Sema Antioch. Antioch ni eneo ama mji ambao baada ya ile zahama iliyotokea ya kifo cha Stefano, watu walitawanyika kutoka Yerusalemu. Waliobaki Yerusalemu walikuwa ni mitume. Biblia inataja walibaki mitume, lakini wengine walitawanyika. Kulikuwa na waumini wengi sana Antioch. Na ni pale Antioch Biblia inatueleza kwa mara ya kwanza wafuasi wa Yesu waliitwa Wakristo. Ni Antioch. Akiwa pale na waumini wengine. Sasa fungua Biblia yako katika Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Biblia inasema,
Inasema
na huko Antiokia,
huko Antiokia
katika kanisa lililokuwako,
kanisa lililokuwako
palikuwa na manabii na walimu.
Kulikuwa manabii na watu gani?
Walimu.
Na walimu.
Nao ni Barnaba, na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode,
Barnaba Simeoni Nigeri, aha, na Kio Mkirene, Manaeni hao Manaeni alikuwa ni ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, pamoja na Sauli ambaye tuna habari zake ni Paulo.
na Sauli.
Walikuwa wapi hapo? Walikuwa wapi hapo? Antiokia. Endelea mpaka mstari wa 4.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Hao walipokuwa wanamwabudu Bwana
na kufunga,
wakuwa wanafunga,
Roho Mtakatifu akasema.
Nani akasema?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akasema. Sasa ngoja kidogo, mimi usiniulize alisemaje, sikuwepo, ila Biblia inasema nani alisema?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu alisema. Alisemaje msomaji?
Nitengee Barnaba na Sauli
Aha, nitengee Barnaba na Sauli
kwa kazi ile niliyowaitia.
kwa ile kazi niliyowafanyia nini hao?
Waitia.
Niliyowaitia. Nani alisema? Nani alisema?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kanisa likafanyaje msomaji?
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba,
Walipokwisha kufunga na kuomba,
wakaweka mikono yao juu yao.
uongozi wa kanisa pale Antioki kaweka mikono yao juu ya Paulo na nani? Juu ya Paulo na nani? Na Barnaba.
Barnaba. Wakawaacha wakaenda zao.
Wakawaacha wakaenda zao. Aha. Jambo la kwanza tunaopaswa kufahamu kwamba wakiwa ndani ya kanisa wanamwabudu Mungu, wakiomba na kufunga kwa mambo waliokuwa nayo, mahitaji ya kanisa wakati ule, Roho Mtakatifu akaliambia kanisa, muda umefika wa Paulo na Barnaba waende wafanye kazi niliyowaitia. Huko mbele tutakuja kuangalia Namna ambavyo kila mmoja wetu anapaswa afahamu kazi aliyoitiwa. Kama kuna janga baya sana la kiroho leo, yaani kama kuna balaa mbaya mno leo, ni pale watu wako kanisani lakini hawajui alichowaitia Bwana kufanya. Kuigwa more hiyo ni uburoyo bunene. Yaani mtu yuko kanisani lakini hajui ameitwa afanye nini. Ni ugonjwa mbaya mno. Kwa hiyo yeye yupo tu hapo, hajui, yupo tu. Paulo na Barnaba, Mungu Roho Mtakatifu akasema, nimunitengee watu hao kwa kazi niliyowaita wafanye nini? Waifanye. Kuanzia hiyo sura ya 13 mpaka sura ya 21. Mmenisikia? Sura ya ngapi? Kuanzia ya ngapi mpaka ya ngapi? 13 mpaka 21. Ninazungumzia safari kuu tatu za umishonari. Safari kuu ngapi? Tatu za umishonari. Safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu. Safari ya kwanza alikuwa ni Paulo na Barnaba. Safari ya pili na ya tatu Paulo na Sila na wengine. Na hivyo wakati sauti inakuja waende wafanye kazi ambayo Roho Mtakatifu ndiyo aliyowaitia kufanya. Hapo ilikuwa ni mwaka wa 46. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa ngapi? Kwa hiyo ni kama miaka 10 tangu Paulo kuongolewa. Miaka mingapi? Naweza kama ilikuwa kama aliongolewa kwa mwaka wa 36 andaye kutana na Yesu kwenda Dameski, basi ni miaka 10. Kama ni 32 ni zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwandaa, anamfundisha. Muda ulipofika sasa, twende ufanye kazi niliyokuitia. Paulo na nani? Paulo na nani? Mrosiri? Mbona mmenyamaza hivi? Paulo na nani? Na Barnaba. Kwa hivyo huo ni mwaka wa ngapi wakati wanatengwa? Mwaka wa ngapi? Wa 46. Kwa hiyo kuanzia sura ya 13 na sura ya 14 ni safari ya umishonari ya kwanza. Sura ya 13 ya Matendo, sura ya 14 ya Matendo, safari ya umishonari ya ngapi? Paulo akiwa na nani? Na Barnaba, ingawa walikuwa na watu wengine waliokuwa nao. Na hiyo safari ya kwanza ya mishonari ilichukua mwaka 40, kuanzia mwaka 46 mpaka mwaka 49. 46, 47, 48, 49. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na sura ya 14, hayo yameandikwa ndani ya mwaka 46 mpaka 40 ngapi? 49. Ni safari ya kwanza ya mishonari ya Paulo. Na najitahidi kwenda polepole ili tuweze kuelewa hapo. Hiyo safari ya kwanza Paulo hakuingia Efeso. Utakaposoma hautaona Efeso inatajwa kwenye miaka hiyo. Kwa hiyo alianzia Antiokia, akaenda maeneo mbalimbali, Wakarudi tena Antiokia mwaka 49. Mwaka wa 50 wakatoka tena kanisani Antiokia, wakaenda safari ya pili ya umishonari. Safari ya pili ya nini? Ya umishonari. Hii safari ya pili ya umishonari ilikuwa ni mwaka wa 50, mwaka wa 51, mwaka wa 52. Miaka mingapi hiyo? Miaka mingapi hiyo? Hapo Paulo alipita Efeso, lakini safari hii hakukaa muda mrefu. Hiyo ni safari ya pili ya umishonari, mwaka 50 mpaka mwaka wa 52. Na kuna matukio kila safari ya mishonari, kuna matukio makubwa ambayo Mungu aliyatenda. Kwa sababu hatuzungumzii, tuko kwa Efeso, ndio maana tunayaacha. Baada ya kurudi wakatoa taarifa kilichoendelea, kanisa likamtukuza Bwana. Akaingia safari ya mishonari ya tatu mwaka 53, 54, 55, 56, 57, 58. Hii ni safari iliyomchukua miaka mingi sana. Na katika hii miaka hii 53, 54, 55, 56, 57, 58, katika hii miaka sita, miaka mitatu alikaa Efeso. Sasa na unaanza kuelewa sasa. Alikaa Efeso miaka mingapi? Hebu nenda kitabu cha Matendo sura ile ya 20 usome mstari wa 21. Hebu soma hapo.
20
20:21.
20:21, neno la Mungu linasema 20:21, Biblia inasema ni kiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Neno la Mungu linasema Wayahudi na Wayunani waweze kutubu kwa Mungu. Aha. Bwana wetu Yesu Kristo.
Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko,
Ndio. Ndio. Sawa. Songa mbele kusoma.
isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Unishuhudia akisema vifungo na dhiki vyaningoja.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu,
Sioni maisha yangu kwa kitu cha thamani.
kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu,
Yeye kitu cha thamani ni kumaliza mwendo wa huduma aliyepokea kutoka kwa Bwana Yesu.
kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Shuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko, hamtaniona uso tena.
Na sasa aha, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena.
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo
Kwa hiyo sikilizeni, tutawaeleza ni kitu gani kwa kinafanyika hapo. Aha, ndio
ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yoyote,
Paulo anasema hana hatia kwa damu ya mtu,
awaye yoyote, awaye yoyote.
kwa mtu. Sasa unaona, wakati wa mchana alisema wakati hajamjua Yesu, wakati hajamjua nani?
Yes.
Wakati ule kabla hajamjua Yesu, huyu mtoto si atawazuia msielewe anachoendelea nacho. Maana unajua Ibilisi ana mbinu nyingi sana. Unaweza ukabaki tu unamwangalia mtoto alafu maneno yanapita tu. Kwa hivyo mchana tuliweza kuona neno moja kwamba wakati akiwa ni Mwebrania wa Waebrania, Farisayo mwenyewe, na Biblia inaeleza ya kwamba katika mambo ya sheria kuhesabiwa haki hakukuwepo na kosa lolote. Sasa angalia jambo la pekee pia kwenye huduma yake alipokuwa sasa ni mfuasi wa Yesu. Anasema ninyi mnaelewa ya kwamba sidaiwi damu na mtu, sidaiwi damu na mtu.
Yeyote. Haya nayo ni madai ya hali ya juu sana. Sio madai madogo. Na unajua anayeongea nao ni wazee wa makanisa. Aliwaita kukutana pale Mileto pale. Na ilikuwa ndio mwisho wa safari yake ya mishonari ya tatu. Baada ya vurugu zilizofanyika ile sura ya 19, ikalazimika aondoke. Kuanzia ile mstari sura ya 20 mstari wa kwanza Paulo anaondoka, lakini alipofika Mileto pale kilomita kama 36 kutoka Efeso, alituma watu wawaite wazee wote wa makanisa kule Asia, akawahusia maneno. Kwa hiyo alikuwa anawaambia, ninyi mnajua ya kwamba sidaiwi damu ya mtu sina madai yoyote, sidaiwi. Kwa nini msomaji?
Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Yaani kusudi lote la Mungu sikujiepusha kuwahubiria. Aha.
28.
28.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo
Jitunzeni. Sasa Mungu anazidi kueleza watu wajitunze, ambalo nani amewaweka?
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Kanisa lake Mungu Kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwa kanisa bila kuhurumia kundi.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu,
Wenyewe ninyi watainuka watu watakaopotoka,
wawavute hao wanafunzi waandamie.
wavute watu waumini wawafate wao. Aha.
Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka ya kwamba
Kwa hivyo kesheni. Sasa sikilizeni hapo, kumbuka ya kwamba miaka mingapi alikuwaje?
miaka mitatu mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi,
Usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
machozi.
Maana anasema sidaiwi na damu ya mtu yeyote, na anawaambia wazee wa kanisa wote wa Efeso, sidaiwi. Miaka mitatu yote niliyokaa na ninyi niliwaonya usiku na mchana, tena kwa machozi, tena kwa machozi. Na unajua baada ya hotuba hiyo akaomba pamoja nao, akatweka, akaondoka kwenda Yerusalemu. Asante, hebu komea tu hapo. Alikaa Efeso miaka mingapi? Mitatu. Na akifanya nini? Akiwafundisha makusudi yote ya nani? Ya Mungu, tena waziwazi na nyumba kwa nyumba, ndivyo ameeleza hivyo, akiwaonya tena kwa machozi. Ndio anasema sidaiwi damu ya yeyote Efeso, sidaiwi, ndicho anachokieleza. Sasa hii miaka mitatu aliyokaa Efeso, maana ile safari yake ya pili ndio alifika pale na weka kanisa pale, lakini miaka mitatu hii aliyokaa safari ya mishonari ya tatu ndipo alipolijenga na kuliimarisha kanisa, kwa maana ya waumini, kwa mafundisho yote katika majukumu mbalimbali. Hapo ni mwaka wa 58. Hiyo Matendo hiyo ni mwaka wa 50 na ngapi? Na 8. 21 mpaka mstari wa 17 inamalizia safari hii. Hakwenda Antiokia, akarudi mpaka Yerusalemu. Amefika Yerusalemu ndio ghasia zikafanyika kuanzia Yerusalemu nani kwenye hekalu, wakamkokota, ghasia zikafanyika, fujo. Ndipo yule karani wa mji akaingilia kati, yule kamanda, na ndio tayari vifungo vya Paulo vikaanza. Kwa hiyo wakasafiri ndani ya miaka miwili mpaka kule mji wa Kaisaria. Pale utakutana mfalme Felix aliyemchelewesha kesi yake, akidai anamchelewesha ili apokee rushwa. Rushwa haikutoka kwa Paulo. Mwisho maisha yake ya huduma yakaisha, Akaingia mfalme anaitwa Festo. Kwa hiyo kuna Felix miaka miwili, akaingia Festo. Festo na yeye akaona, akasikiliza. Biblia inasema, Matendo ya Mitume ikasema, Paulo alipoona mazingira yao sio mazingira ya kutoa haki, akakata rufaa aende Rumi. Unajua pale ilikuwa ni Kaisaria. Sasa anaenda wapi? Rumi. Tayari miaka miwili imefanyaje hiyo? Tuko mwaka wa ngapi? Tuko mwaka wa ngapi? Wewe, mwaka wa 60. Paulo anaingia Rumi mwaka wa ngapi? Wa 60. Na alikaa Rumi kile kifungo kile kati ya mwaka 60 hadi 62 alifungwa mara ya kwanza. Lakini Biblia inatueleza kile kifungo kilikuwa ni kifungo cha nje. Ilikuwa ni kifungo cha wapi? Huko hapo hauruhusiwi kutoka eneo fulani. Hauruhusiwi kutoka eneo fulani. Wakati huo yuko kifungoni, watu wanafika, anaandika barua, watu wanampatia ripoti mbalimbali, nini kinaendelea kwenye makanisa. Paulo anaandika. Ndio maana aliandika kwa makanisa matatu na kuandikia mtu mmoja, na hizo ziko kwenye Biblia. Aliandika Waefeso, aliandika Wafilipi, aliandika Wakolosai na akaandika Filemoni. Hizo zote barua ngapi? 4. Aliandika akiwa kwenye kifungo cha hatua ya kwanza. Kwa hiyo hizo barua zote, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai na kwa Filemoni, ni ndani ya kipindi cha mwaka wa 60 hadi 60 na ngapi? Na kipindi hicho alikuwa wapi? Kwenye kifungo. Ndio maana utaona karibu akiandika katika kufungwa kwangu, katika kufungwa kwangu, anawatia moyo walio kwenye mateso, wewe mwenyewe akiwa kwenye minyororo. Mtawala aliyekuwepo wakati huo anaitwa Kaisaria Nero. Huyu ni mfalme aliyetokea katika mwaka wa 46 mpaka mwaka wa 58. 46 mpaka 50 na ngapi? Na ni mtawala wa Rumi aliyekusudia kufuta Ukristo kwa mateso, kwa vifo. Kwa wakati Paulo akiwa Rumi ni wakati wa mtawala anayeitwa nani? Nero. Wako watawala watatu waliotaka kufuta Ukristo. Wa kwanza ni huyo, wa pili ni Domitia wakati wa Yohana wa Patmo mwaka 86 mpaka mwaka 90 na kitu, wakati kitabu cha Ufunuo kinaandikwa. Wakati watu wanauawa, wanawekewa wanyama, wanawatawararua Wakristo hao, wanaburushwa kwa farasi, wanachomwa moto, wanafanywa kila madhara. Wakati huo alikuwa amebaki sasa ni Yohana peke yake, Yohana mtume wa Yesu. Ni kipindi cha Domitia. Watatu aliyefanya pia ukatili mbaya anaitwa Diocletian. Hiyo ni miaka ya 230 na kitu. Lakini kwa kuwa tuko wakati wa Paulo, ni wakati wa mfalme Nero. Sio kwamba wengine walikuwa watesi, walikuwa wanatesa, ila nakutajia hao watatu ambao waliapa kufuta Ukristo na matokeo walienda kaburini na Ukristo ulisimama. Haleluya. Kuna mtu mmoja pia ambaye aliamua kufuta Biblia na Ukristo wakati wa matengenezo. Mungu ni ajabu sana. Nyumba yake baadaye ilikuja kuwa kiwanda cha kuchapisha Biblia. Huyu Mungu ni ajabu sana. Alisema nitafuta Biblia na Ukristo, akajikuta nyumbani kwake ndio mitambo ya kuchapa Biblia ikawekwa. Ukitaka ujue neno la Mungu lilivyo na nguvu, Wewe jiinue tu dhidi ya hilo neno, ndio utaelewa kwamba neno la Mungu liko imara, lina nguvu, lina ukali kupita upanga ukatao namna gani, na lina ufahamu makusudi ya moyo. Limefananishwa na nyundo inayovunja miamba. Neno ni moto ulao. Kwa hivyo baada ya mwaka 62 Paulo akafunguliwa kidogo, akakamatwa tena mara ya pili. Hii ya pili sasa aliwekwa sero kabisa, sio kifungo cha nje, aliwekwa ndani kwenye mwaka wa 65 mpaka mwaka wa 67. Na waraka na barua yake ya mwisho kuandika ndio hiyo Timotheo ya pili. Hiyo anaandika Mungu ameshamdhihirishia hii kifungo au utatoka ukiwa mzima. Anamwambia sasa wakati wangu wa kumiminwa umefika, nilipiga vita vilivyo nini vizuri, mwendo nimefanyaje, na imani nimeilinda. Hapo ni katika kifo chake, na ndani ya mwaka wa 67, kati ya 67 68 alipokatwa kichwa kwa mamlaka ya Nero, Emperor of Rome. Kwa hivyo akafia akiwa Rumi kule. Kwa hiyo Efeso, wakati anaandika Efeso ni kifungo kile cha kwanza kati ya mwaka 60 hadi 62. Na anaandika vile, anaandikia kuimarisha. Na habari za Efeso, kanisa la Efeso utazisoma kwenye Matendo hiyo sura ya 15 mpaka Matendo sura ya 18, safari ya pili ya missionari. Utaona Efeso ikitajwa. Safari ya tatu ya missionari, Matendo sura ya 18 mpaka Matendo sura ya 21 mstari wa 17. Utaona Efeso inatajwa. Kitabu kingine kinachoeleza juu ya Efeso ni kitabu cha ambacho ameandika yeye mwenyewe kwa Waefeso. Unamwona anataja hiyo Efeso yote tunaendelea nao kujifunza robo hii. Lakini pia mahali ambako utapata habari za Efeso ni kitabu cha Ufunuo. Hiyo sasa ni miaka ya mbele, kwenye miaka 86 kuelekea 90, 86 90 kitu. Wakati Yesu anatuma ujumbe kwa makanisa saba. Wewe unapata Ufunuo sura ya pili, unapata Ufunuo sura ya 6. Unaona huku ni Waefeso sura ya pili, kanisa la Efeso, halafu Ufunuo sura ya 6 inaleta picha ya farasi mweupe. Ni kanisa la Efeso. Kwa hivyo hiyo ndio unaona namna injili ilivyoingia pale. Rudi tena Matendo sura ile, nenda Matendo sura ile ya 19, usome tena mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Rudi hapo. Hivyo ndivyo injili ilivyoingizwa pale kupitia huduma ya Mtume Paulo na uongozi wa Roho Mtakatifu. Hebu soma
Matendo 19.
19, 19 na 20.
Biblia inasema na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga
Inasema hapo Efeso hapo,
wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote,
mbele ya macho ya watu wote,
wakafanya hesabu ya thamani yake,
wakachoma vitabu vile vya uganga na uguzi. Thamani ya vitabu ikawa ni ngapi?
wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
50,000 thamani ya vile vitabu vya uguzi, uganga, uchawi, ushirikina.
Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu.
Haleluya! Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyofanyaje? Lilivyozidi kushinda. Kwa nini? Kwa nguvu. Na unajua ni Efeso hapo. Waganga walisalimisha vitu vyao, wachawi walisalimisha vitu vyao, wabashiri na wasiri wakasalimisha. Yaani ushirikina ambao leo watu wanajikomba nao, na wengine mpaka hata wamebaki na ushirikina. Wenzao walipokutana na nguvu ya msalaba walivisalimisha, vikachomwa nini? Moto. Sasa leo eti wa siku hizi nao wanaona eti wana mazingaombwe, wanaona wana ushirikina na uchawi. Na mimi nashangaa leo Wakristo wanaogopa mpaka na bundi. Eti bundi akilia na wewe unakosa usingizi hapa ndani. Ukija hapo unasema bantu benokwe mbuye mwaraye. Sasa yani wewe ni mtu wa Mungu yupi? Yule yule ambaye Paulo alimhubiri. Maana kama vitu vyao na nguvu zao zote za giza vilisalimishwa kwa Mungu wa Paulo, vikachomwa nini? Vikachomwa moto. Wewe unatetemeka tumbo nini? Bundi, fisi.
Wewe unatishiwa ilizi na mpaka unatetemeka, eti nimekuta ilizi imefungiwa kitambaa chekundu. Bamura betu mbuya mure kuigwa mure. Si unajua leo kuna Wakristo wanaotetemeka na eti watamtumia majini. Majini. Na wewe unaogopa kabisa majini. Wakati wa mitume yalikuwepo hayakuwepo? Uliwahi kusikia watume wanayaogopa? Wakristo wa leo ni feki sana. Yaani Wakristo wa leo wanasema hivi, ni washiriki ama ni washirikina? Yaani unajua Wakristo wa leo ndio walipaswa wadhihirishie jamii kwamba Mungu ana nguvu kuliko chochote. Ukisema wanawatuma majini, yatawaletea habari wao wenyewe. Wale watu hawatumiwi majini, wale watu hawaletewi si chochote. Eti leo watu wanatishiwa, oh sijui sijui nani bibi na babu, sijui ni mkosi, sijui amefanyaje tukawatakase. Na huyo anayemsema bibi na babu huyo alishagazikwa miaka kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo babu akifa ndio anakuwaga na nguvu kuliko alivyokuwa hai. Mtu aliyeko kaburini eti naye ana nguvu za watu walio hai leo. Mimi niwaambie, kwani hivi na ninyi mnaweza mkasema sisi hatumo? Hebu uliza tu swali hapa, uje uulize. Hivyo ikitokea wameleta jeneza maiti, wameweka chumba kile, alafu na wewe unalala chumba hiki, usingizi unakuja, unaanza kufikiri atatoka kwenye jeneza aje anikabe. Sasa kama hajafa analala chumba kile na wewe chumba hiki, lakini akifa unaogopaga nini? Unaweza ukafikiri unajua hali ya wafu, kumbe nao ni wale wale, ni watu wachache mno. Kama hivi ukaonekana stima ikakata, alafu akakutuma kaniletee chumvi na jeneza liko hapo. Nakwambia huo mtihani ndio utajua washirikina na washiriki. Yaani ina maana mtu akifa ndo anakuwaga na nguvu sana eh. Sasa ana nguvu zipi? Nguo zenyewe walimvalisha mpaka wanampanga na miguu. Yaani ana nguvu zipi? Hata mkono wake mpaka wampange, mdomo naye mpaka wamfumbe, macho wafanye. Hizo nguvu wamezitoa wapi na wamemfanyia hivyo watu walio hai? Lakini unaweza ukafikiri unajua hali ya wafu, kumbe haujui lolote. Mtu namna hiyo bundi akitoa kwenye nyumba atalala kweli huyu? Wewe unaweza ukawa unafikiri una Yesu, kumbe hakuna chochote. Neno la Mungu lilishinda. Kwa nini? Kwa nguvu. Hiyo nguvu leo kwa Wakristo inaenda wapi? Inaenda wapi hiyo nguvu? Wanasema wanakusomea Albadri. Albadri ni kitu gani kwa Mkristo? Albadri. Wanakutishia eti nitatoa laana. Laana ipi? Ya kuacha vitu vya kimila na kumfuata Yesu. Imebaki laana ipi? Kwa sababu laana inatoka kwa nani? Na una Mungu. Ndio pale anasema ikiwa Yesu yuko upande wetu, nani atakaye? Nani atakaye? Nani atakayefanya hivi? Nani atakayefanya hivi? Na wewe unatishiwa eti nitawalaani kwa sababu hiki na kile, kwa sababu umeacha hiki na kile, miko ya namna hii na ile. Soma historia ya Wakristo wenzetu waliopokea imani. Kipindi hicho kuna mazingara mengi, kuna kuabudu vichaka, kuna kuabudu chochote. Bado unaona kuna wengine wakiona chatu anafanyaje? Na kuna ile magoli, ile nani, ile nyoka lile mabaka mabaka. Likitokea hapa amuliletei unga na maziwa na kusema nenda kwa tayangora. Wakeri mukeri tata mukeri. Sasa nyoka naye anashangaa, hivi nimekuwa mfalme namna hii? Tayangora nyoka. Naye anaonekana anatishia watu na wamemwona ni Mungu, nyoka. Lakini ukishika Biblia, Mungu akaumba wanyama wote wa kila aina.
Leo huyu wewe nao unamuona nyoka, na huyo nyoka ametengenezwa na babu zetu wa kule nyuma ambao hatujui ilikuwaje mpaka huyu akaonekana na sifa na umaarufu kwenye kabila letu. Kuna wengine ni kobe, wengine ni chatu, wengine sijui ni nini. Sasa vitu hivyo ndio anasema wenzetu wa Efeso walivileta vyote hivyo vikachomwa nini? Neno la Mungu likafanyaje? Likashinda kwa nguvu. Kama tutakuwa Wakristo wa kweli tutakaoishi kulingana ambavyo Mungu atatufundisha katika kipindi hiki kwenye makambi haya, ninawaambieni hakika wengi wanaokimbia ushirikina leo, watu wanaokimbilia ushirikina kwenye biashara ushirikina, kwenye kilimo ushirikina, kwenye ndoa ushirikina, kwenye nini, wangewaita Waadventista Wakristo wa kweli na wangewapatia dawa ina Yesu peke yake. Ila kwa sababu hawaioni hiyo nguvu kwetu, ndio maana tunaishi na watu ambao bado wanaamini biashara katika madawa, wanaamini maisha ya mahusiano katika madawa, wanaamini juu ya kilimo katika madawa. Lakini tukinapokaa katikati yao tukaishi ukweli, watagundua ya kwamba hapa kuna nguvu zaidi ya kawaida. Neno lilishinda kwa nguvu, na linashinda hivyo wakati wa mateso ya Nero. Nero anaua Wakristo, anatesa Wakristo, anawafanyia kila hiki, lakini watu wanazidi kupokea neno, wanasimama imara wakati huo wa dhoruba. Ni kweli lilishinda kwa nguvu, lilishinda ushirikina, lilishinda mateso, lilishinda kifo, lilishinda falsafa za dunia, lilishinda kila kitu. Neno likashinda. Ndio maana somo letu linasema Efeso ni kanisa linalofanyaje? Linaloshinda. Paulo anamaliza maisha yake, amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo amefanyaje? Ameumaliza, na imani ameilinda, na kuhesabu chochote kuwa cha maana inapofikia habari za Kalvari na haki yake. Hakuna kilichobaki. Hata hapa wakati anazungumza na wazee wa makanisa kule Efeso, waliposikia Paulo anaeleza ya kwamba ninaenda Yerusalemu, lakini nimefungwa akili zangu, sijui nini kitanipata, ila Roho Mtakatifu ananishuhudia vifungo na dhiki vya ningoja. Wao waliposikia hivyo wanalia, wanataka mzuie asiende Yerusalemu. Paulo anasema ninyi mnasikitika tu hivyo, mimi niko tayari hata kuuawa kwa ajili ya Kristo, lazima niende Yerusalemu. Hivyo ndivyo alivyoishi maisha yao, na ametuachia kuanzia mwaka wa 46 mpaka mwaka wa 67 68. Paulo anakata roho, anauawa kwa sababu ya imani kwa Yesu. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Waefeso, kanisa linaloshinda, Biblia inalieleza ilivyoshinda. Nenda usome pamoja nami tena katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 2, soma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Ufunuo.
Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Naam. Andika.
Haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika
Haya ndiyo anenayo Yesu Kristo anayeshika nyota saba Katika mkono wake wa kuume.
mkono wake wa kuume. Yeye aendaye katikati ya vile
Yeye anayetembea katikati ya vinara saba vya dhahabu. Hey.
Nayajua matendo yako.
Najua matendo yako Efeso.
Na taabu yako.
Najua na taabu yako Efeso.
Subira yako.
Najua na kusubiri kwako Efeso.
Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Efeso hawezi chukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume.
Wale wanaokuja na kusema oh, sisi na sisi ni mitume. Efeso amewajaribu na akagundua sio.
Akawaona kuwa waongo.
Akagundua hawa ni waongo. Sasa eti leo makanisa ya leo hawawezi kubagua kujua hawa ni mitume wa feki, ni manabii feki. Yaani leo Ukristo wa leo hawawezi kubagua. Mtu anafanya hivyo watu wanadondoka. Anaenda hivi maji ya upako. Hiki na kile, chukua hiki na kile. Nani ufunguliwe. Mwaka huu ni wa kufunguliwa kwako. Wasio na nyumba watajenga majumba. Wasio na magari wataendesha magari. Ambao hawajaolewa wataolewa.
Wasiopata watoto pata watoto. Oh, haleluya! Watu wananesa namna hii. Yaani unaona Wakristo wa leo hawawezi kuwajaribu wale wajiitao mitume, wajiitao wanafunzi wa Yesu. Hawa ni wahubiri wa Injili, na wakawajaribu wakagundua sio. Wa leo hawawezi kuwasikana. Kwa nini? Ndio maana nikasema tuna Wakristo feki sana leo. Hawawezi kusikani waongo, hawawezi kujua uzushi, hawawezi kubagua. Na hivi karibuni hata nashangaa watu leo, nilikuwa ile nani wiki moja iliyopita, na nyinyi si mnaelewa ile Nairobi what? NCC. Dunia ya huko amuelewe. Hii ni dunia nyingine. Basi achaneni na hiyo dunia. Sio vizuri kuwekea kitu ambacho hata mkijui. Lakini tuna Wakristo ambao hawawezi kubagua. Huyu anakueleza ukweli ama anakueleza nini. Na Paulo aliwaambia wale wazee, ndani yenu humu humu watainuka watakaonena mapotovu. Lakini sikiliza, Biblia inaeleza wakati wa Yohana akiwa Patmo, Yesu anasema Efeso bado iliweza kubagua waongo. Wanikolai ilibagua. Wale wa Yezebeli ilibagua. Ikajua hawa ni watu gani hawa? Sio mitume, ni waongo. Na ilikuwa Efeso yenye kusubiri, yenye uvumilivu. Halafu anasemaje msomaji?
Anasema fungu la tatu, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Tena Efeso ilivumilia mno mateso kwa ajili ya jina la Yesu, wala kanisa la Efeso halikuchoka.
wala hukuchoka Lakini nina neno juu yako,
Neno moja ambalo Yesu alikuwa nalo kwa wakati ule wa Yohana, wamewacha upendo wao wangapi?
ya kwamba wa kwanza.
Wa kwanza. Na kwa kuwa tuzungumzie Efeso wakati wa Yohana, maana hiyo ni miaka ya 80 na ngapi? 86 mpaka 90 na kitu, wakati wa mtawala anaitwa Domitia. Lakini nazungumzia wakati wa Nero kwenye miaka hiyo ya 40 na ngapi? 40 na ya 56 ya mpaka 68. Efeso Yesu anataja wamevumilia mno, wamejaribu uzushi, wamegundua waongo na wamekuwa na subira, wamekuwa wavumilivu ndani ya mji, makao makuu ya ile province. Na wakati huo huo kuna uasi mwingi, kuna anasa nyingi, kuna kila aina ya starehe na makumbi ule wa tulioangalia ule wa the Ephesus, the great Ephesians Theater ambayo ilikuwa inachukua watu zaidi ya 50,000 ndani yake, michezo kila leo, aina za anasa zote. Lakini ili ujue ya kwamba Efeso walisimama, neno la Mungu lilisimama ndani ya starehe, ndani ya maisha ya mvuto ya kipagani. Efeso kama kanisa lilifanya nini? Lilisimama. Angalia lugha inayotajwa kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6. Hebu soma ule mstari wa 2, wa 3 na wa 4. Hebu soma hapo, lakini soma tu mstari wa kwanza na wa pili. Hebu soma.
Mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba.
Alipofungua moja ya zile mihuri saba,
Nikaisikia mmoja wa wale wenye uhai wane wakisema,
wale wenye uhai wanne mmoja wapo akasemaje?
Kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
Sauti ya ngurumo, Njoo.
Nikaona natazama farasi mweupe,
Nikaona farasi mweupe,
na yeye aliyepanda ana uta,
yule anayeendesha yule farasi ana upinde huyo, pewa taji, akatoka akishinda tena apate kushinda.
akapewa taji, naye akatoka, hali akishinda,
Asante sana. Hiyo ni kipindi cha kanisa la Efeso. Na atafananishwa na farasi mwenye rangi namna gani? Nyeupe. Na yeye aliye naye ana uta, ana silaha ya vita, na akitoka ni kufanyaje? Ni kushinda na kufanyaje tena? Conquering and to conquer. Yaani injili, unaposikia injili ilishinda tena kwa nguvu, maana yake ngome za adui zilitetemeka. Kwani wale waliokuwa wanasema mwakamate hawa, mwafanye hiki na kile, kwa sababu biashara zao za upagani zilitupiliwa nje, watu wakazidharau, wakamfuata Yesu. Kama kanisa lilisimama Efeso, kama watu walisimama na imani yao kwa Yesu, kanisa la Efeso lenye kila aina ya uovu, kila aina ya starehe, halafu uache hayo uingia kwenye mateso kwa kushikilia imani ndani ya kipindi cha Paulo, ni ushahidi ya kwamba hata huku Kubweye hatuna kisingizio, hatuna uzuru wa kuwa waaminifu katika mateso, katika dhiki, katika kukataliwa, katika dharau. Hatuna kisingizio. Kama wale watu waliteswa, wanauawa, bado wamesimama waliokubaki hai bila kurudi nyuma. Yangelikuja mateso yoyote kwa zamu zetu, hatuwezi sema Yesu sisi tunarudi nyuma. Maana Efeso katikati ya mateso walikuwa na subira, walikuwa wavumilivu, na wakati huo huo hawaahirishi maisha yao. Ukija kwenye upande wa maneno ya uongo, wanajiita ni mitume, kumbe sio. Mafundisho ya uongo Efeso bado inaweza kuyasikia na ikayachuja na ikayatupilia kule. Ina maana walikuwa watu waliosoma neno la Bwana. Ndio maana wanaweza wakabagua takataka na wakajua haya ni mapenzi ya Bwana. Leo unaweza ukashangaa akaja mtu kutoka sehemu yoyote tu, akaja ndani ya kanisa akafundisha 1 2 3, kanisa hili linaitwa la Adventista Sabato, linaitwa Babeli, kanisa hili limekuwa Laodikia. Lakini kwa kuwa waliomo hawasomi Biblia na wanasema hey, imekuwa Laodikia. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ipi imekuwa Laodikia? Eti ameona fulani na fulani, nani mwingine eti ameona pale sijui shemasi, mwingine ameona mzee wa kanisa pale, mwingine nimeona mchungaji pale, mwingine sijui uko uongozi wa jimbo huko. Kwa hiyo ndio imefanya iwe Laodikia. Unaielewa Laodikia vizuri? Unajua leo tuko hapo tunaitwa, unapobatizwa ile ahadi ya 13, je, unaamini na kukubali kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la unabii wa Biblia la waliosalia? Na kwamba unataka ujiunge na kanisa hili mahali hapa, unasema ndio nakubali, ndio naamini. Kumbe hamna kitu, kentohe. Kentohe kabisa. Yaani wewe unasema ndio naamini, hili ni kanisa la unabii wa Biblia la waliosalia. Leo wanakuambia kanisa la Laodikia, mamlaka yetu Laodikia. Kanisa ni na nini? Babeli. Limekuwa Babeli. Na watu wanakuja wanakuambia tokeni humo, njooni huku tunatengeneza sasa huku. Ile ni Babeli. Huyu unashangaa, huyu ndio alisema hili ni kanisa la unabii wa Biblia la waliosalia kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Alafu sasa hivi anasema eti, yani mtu amesimama tu pale, eti sijui alienda kusoma wapi, sijui kitu gani, na bado mtu anasema kabisa, yani kwa kweli tulipofikia kanisa hili Babeli ni sio baridi, sio nini. Laodikia sio Efeso. Hiyo haikutokea kwa nani? Efeso walisimama wakati wa Paulo kama Mungu alivyotumia, wakasimama wakati wa mateso ya Nero. Miaka hiyo yote mpaka Nero anatoka kwenye kiti chake mwaka wa 68. Efeso imesimama kwenye mateso, kwenye kifo, kwenye ushawishi wa yule mwovu kutapanya watu kwa kuangia mafundisho ya uongo. Efeso ilisimama katika dhiki kwa kusubiri, katika maumivu kwa uvumilivu. Efeso ikasimama katikati ya yote hayo, na hii ni ushahidi ya kwamba neno lilishinda kwa nguvu. Kwenye ushirikina Yesu waweka kanisa la Efeso. Ushirikina walishajua ni upuzi, peleka huko mazingaombwe, peleka huko mambo ya ushirikina, peleka huko mambo ya ramli, tupilia huko. Wakristo wa Efeso hawakuwa wanaopiga ramli wala wanaofanya njuga wala wanaokwenda hiki. Huwezi wakuta Wakristo hao ni washirikina wa siku hizi. Neno lilishinda. Na ndio maana unaona Paulo anaandika ile juu ile kanisa alikuwa kawaida analiandikia mchungaji aliyebaki pale akamwacha asimamie, ambaye alikuwa ni Timotheo. Kanisa lile la Efeso pale akamwacha Timotheo, alikuwa ni kijana. Unaposoma ile Timotheo ya kwanza na Timotheo ya pili ni ndani ya kanisa la Efeso. Anasema chagua hivi, weka viongozi hivi, weka hiki na kile namna hii. Mtu yeyote asidharau ujana wako. Ndani ya Efeso, kanisa ambalo lina kila aina ya tabia, kila aina nani, mji ambao una kila aina ya tabia, mji ambao una kila aina ya kabila, una kila aina ya desturi, kila aina ya majivuno, lakini ndio kanisa lililosimama linalolinganishwa na farasi mweupe ambaye aliyempanda afanya vita, na akitoka ni kushinda na kuendelea kushinda.
Jioni hii ya leo, hii ikiwa ni picha ya kanisa la EFESO, ndiposa unamwona Mungu anayeshindia watu wake wale wale kama sisi tuliokutwa gizani na neema ya Mungu ikatokea kwao. Ndiyo huyo huyo Mungu anayetokea na kwetu na ndiye aliyetuita. Tuna ushahidi wa wazi wa neno linaloshinda kwa nguvu, kama alivyofanya kwa EFESO ndivyo anavyofanya Kubweye, na anafanya huku kote na kwa watakatifu sehemu mbalimbali. Ndio maana anapoandika kwa EFESO anaandika Paulo mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa watakatifu walioko wapi? Walioko EFESO, waaminio jina la nani? EFESO. Jioni ya leo, hilo ndio neno la Bwana. EFESO ni kanisa linalofanyaje? Linaloshinda. Na hawakushinda katika mazingira rafiki. Walishinda nasa, walishinda ushirikina, walishinda mateso, walishinda mafundisho potofu. Yaani wanapozungumzia walishinda hayo yote ambayo sisi tunakutana nayo leo na yanayotusonga leo, walishinda katika damu ya mwana kondoo. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.